Mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi, Naibu Kamishna Liberatus Sabas, amewataka wakazi wa maeneo ya mipakani kuwa wepesi kutoa taarifa pindi wanapobaini kuna raia wa kigeni, lengo likiwa ni kudhibiti wimbi la uingizaji holela wa silaha nchini. Akizungumza na wakazi wa Masuguru, wilaya Masuguru mkoani Mtwara, Liberatus amesema 90% ya silaha zilizokamatwa katika operesheni ya polisi zimebainika kutoka kijijini hapo.
Tunao wahamiaji wa nje ya Tanzania Masuguru, tofauti na maeneo yote ya Mtwara. Lakini lililo kubwa zaidi, 90% ya silaha tulizokamata zinapatikana huku. Wengine wanajifanya kutelekeza kwa mwenyekiti. Wanaiacha pale afu anakimbia. Anazo 10 anaacha moja. Mwezi uliopita 4 Masuguru zote. Kuna tatizo. Nasema silaha hizo tuzisalimishe. Yupo mwenyekiti, yupo mtendaji, vipo vituo vya polisi, salimishe uwe salama. Ukibaki nayo hata ukimbie tutakupata.
Aidha, ametoa wiki 2 kwa vijana wote waliojiunga na kikundi kinachojiita jeshi wakitokea nchini Msumbiji wajisalimishe mara moja kabla hawajasakwa na kuchukuliwa hatua.
Nasikia kuna wanaojiunga na watu wa kule Msumbiji kwenye mambo ya itikadi, kupigania nini? Mambo ya itikadi huko, itikadi kali. Niwaonye, hamko salama. Hakuna aliyeingia akawa salama. Hutakwepa mkono wa sheria. Serikali ina mkono Ina mkono gani babu?
Mrefu.
Mrefu. Usije ukadanganyika. Ukiingia umekwisha. Ukienda Msumbiji moto. Ukija huku moto. Hatujawahi kushindwa kumtafuta mtu yeyote. Uende kokote. Tunaye.